Naam, mwanamichezo wa Seba Sport, uhali gani? Karibu sana katika michezo ripoti. Nipo hapa kukupa tathmini ndogo ya vikosi vya timu tatu ambazo zinakutana na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa leo hii, nikimaanisha Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars. Nikianza na Simba ambayo inakutana na Gaborone. Gaborone ina foreigners player watano na miongoni mwa foreigners player hao ni pamoja na Thomas Chideu. Huyu ni Mzimbabwe ambaye anacheza katika eneo la center forward. Pia kuna Sheikh Sisei, huyu ni Mliberia ambaye anacheza attacking midfield, lakini pia kuna Nikolai Pantevi, huyu ni Mbulgaria ambaye anacheza center back, lakini kuna Ivan Kamberipa, huyu ni center back ambaye anacheza anatokea kule Namibia, ni raia wa Namibia. Na national team mara mwisho alitoa wachezaji 9, huku foreigners player kama nilivyokuambia watano. Saizi ya kikosi chao ni wachezaji 20, average ages ni wastani wa miaka 27.2. Hiyo ni average ages ya kikosi chao. Na nikienda kwa Rayon Sport ambao wanakutana na Singida Black Stars, Rayon Sport ina foreigners player 12, saizi ya kikosi chao na wachezaji 19, average ages ni wastani wa umri miaka 27.7, huku national team wakifanikiwa kutoa wachezaji watatu. Hiyo ni Rayon Sport ambayo inakutana na Singida Black Stars. Nikija kwa El Merreikh, tuelewane kwanza, hii sio El Merreikh ile ambayo inafanya mabalaa zaidi katika michuano ya kimataifa kabla ya kudrop. Hii ni El Merreikh ya Sudani. Kwa ziko El Merreikh mbili, hii ni El Merreikh ya Sudani Kusini, okay, ambayo inakutana na Azam. Kwanza size ya kikosi chao El Merreikh ni wachezaji 30. Average ages ni miaka 29.6, yani umri wa wachezaji wa wastani wa umri wa wachezaji walioshiriki katika kikosi ni wa miaka 29.6, huku national team wakifanikiwa kutoa wachezaji 9, lakini foreigners player ni wachezaji 13 ndani ya kikosi hicho. Hii ni El Merreikh Bentiu kutoka kule Sudani ya Kusini ambao wanakutana na Azam leo katika michuano ya kombe la shirikisho. Asante sana kwa muda wako. Hii ni Seba Sport. Usisahau kusubscribe Seba TV YouTube ili upate updates na detailed interviews kama hizi za kimichezo. Asante sana kwa muda wako.